Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu kizuri cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo, nina furaha nyingine tena kukualika katika kipindi chetu kizuri cha tafakari ya siku. Tunaendelea na somo letu la uweza wake Yesu na kitabu ni Wakolosai sura ya kwanza. Leo tutakwenda kuanza mstari wa 17 tuweze kujifunza hapo. Karibu tuweze kwenda pamoja. Nitasoma mstari wa 17. Naye amekuweko kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa kuwa katika yeye ilimpendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Wow, Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi sifa na habari zote zinazoelezwa hapa tangu tulipoanza katika kipindi kilichopita mstari wa 15, zote hizi zinaeleza habari za Yesu. Kwa hiyo katika mstari wa 17 inatuambia kwamba naye alikuwepo, alikuwepo kabla ya vitu vyote, maana yeye ndio muumbaji, aliumba. Na tuliangalia katika kipindi kilichopita, tuliangalia kwenye Mithali kitu ambacho yeye alikuwa anahusika katika uumbaji. Sasa tukiangalia tunaona kwamba hatuna maisha sisi nje ya Kristo Yesu. Chochote ambacho mwanadamu anachohitaji kufanya, vyovyote mwanadamu anavyotaka kuishi, kwa jinsi yoyote ile, hauna maisha hayo nje ya Yesu, kwa sababu yeye ndio muhusika mkuu wa vitu hivyo kuwepo. Sasa tunatoka wapi kwenda kumpita, kumovertake, alafu tunafikiri kwamba sisi tunaweza tukavitumikia? Ndio maana hata wale wanaomtumikia shetani wakapokea mali hivyo, wanapokea mali sijui za majini, sijui pesa za hivyo, kama ni wachawi, ni waganga, ni wale ambao wanafuga majini, wanapewa pesa na mambo mengineyo, watayapata hayo kwa sababu wamemovertake. Lakini mbio, Waswahili wanasema mbio za sakafuni huishia wapi? Ukingoni. Kuna mahali ambapo mbio hizo zitaishia, na katika kuishia pale sasa ndio unakuta mtu sasa anakuwa ameingia kwenye uangamivu. Unakuwa na kila kitu, lakini maisha yako yanakuwa yamepotea. Lakini katika maisha ambayo tunaoishi nayo, ambayo tunataka kuishi, tunayotaka kufanya, tunayotaka kwenda kwayo, na vyovyote vile, hakuna maisha nje ya Yesu. Yaani kukata kwa ufupi ni kwamba hakuna maisha kwa mwanadamu hapa duniani nje ya Yesu, kwa sababu ni katika uweza wake sisi twaishi. Kwa nini nasema hakuna maisha hapa duniani nje ya Yesu? Kwa sababu hasa wewe hata kupumua unapumua leo, hata ng'ang'ana we pata kila kitu, alafu leo pumzi yako akafinya tu ile pua imekusaidia nini? Lakini unapokuwa umeishi, yani maisha yako ni yeye. Unajua tu kwamba umeachana na hivi vya duniani, lakini baraka za mbinguni zinakusubiri kule. Kuna mahali makao alienda kutuandalia. Amesema hiyo katika Yohana Mtakatifu sura ya 14 kuanzia mstari wa kwanza akisema, jamani, msifadhaike mioyoni mwenu, muaminini Mungu, mniamini na mimi. Maana nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, nami naenda kuwaandalia, ili nitakapokuwepo kule na nyinyi muweze kuwepo. Kwa hiyo Kristo Yesu alikuja kuturudisha kwenye nafasi yetu ile ya umilele ambayo ndio ilikuwa kusudi la Mungu la kumuumba mwanadamu, kwamba mwanadamu ameumbwa ili aweze kuishi milele. Na katika kuishi milele ndipo sasa yale yote ambayo mwanadamu, yani hata nyumba tungeishi kwazo zilikuwa za milele. Nafikiri sura ambayo ingekuwepo, ile sura ambayo iko makao haya ambayo anaenda kutuandalia, ile sura ambayo ameenda kutuandalia nao kule, ndio ile sura ambayo ilikuwa tuishi nayo hapa duniani. Lakini sasa baada ya uasi kila kitu kikaharibika. Laana, unajua maana yake ni kitu gani? Kwa sababu Mungu alilaani ardhi. Laana maana yake ni nini? Ni kuondoa uweza na nguvu juu ya kitu ama juu ya mtu. Ndio maana mtu akilaaniwa, hata kama mtu yule alikuwa na akili vipi na alikuwa na pesa vipi na uwezo vipi wa kutafuta hiyo hela, hela zinakimbia. Kwa sababu nguvu zimeondolewa, uwezo umeondolewa kwa mtu huyo, na anatenganishwa na vitu, anatenganishwa na watu. Sasa hiyo ndio laana. Kwa hiyo sasa baada ya ardhi kulaaniwa, maanake mwanadamu akatenganishwa na ile ardhi, kwamba kile ambacho Mungu alichokuwa amekikusudia Mwanadamu aweze kukiishi ama kuishi hapo kwa sura hiyo, kwa mfano huo, kwa mfumo huo, kwa furaha hiyo, yale maisha ambaye Mungu alikuwa amemtengenezea na kumwandalia mwanadamu aishi kwayo. Unajua tungekuwa tunaishi na simba kama unavyoishi na paka. Ungekuwa unaishi na ndovu na chui kama unavyoishi na paka. Yaani ule urafiki ambao ndio uliokuwepo kati ya Adamu na wanyama, mpaka akaenda akamfanya simba hivyo, wewe utakuwa unaitwa simba. Kulikuwa na urafiki, lakini baada tu ya ile laana urafiki ukavunjika, utengano ukawa umeingia. Mungu akaondoa sasa ile laana ambaye Mungu alitamkia kwenye ardhi, alikuwa anaondoa sasa ule uweza wa uzalishaji ambao alikuwa ameuachilia kwenye ardhi uweze kumzalishia mwanadamu, kwa maana mwanadamu aweze kuishi maisha ambayo yeye Mungu ameyaandaa kwa ajili ya mwanadamu huyu hapa duniani, tena katika umilele. Kwa hiyo ule umilele wa ardhi ukaondolewa, ile rotuba ya kiungu kwenye ardhi ikaondolewa. Kwa hiyo ikabaki foili, yani utupu, haina tena kitu. Sasa mwanadamu sasa anarudishwa sasa kwenye ile nafasi kupitia wokovu, ambapo ndio tumeona tokea kule nyuma, na Yesu Kristo ndio muhusika, alihusika katika uumbaji. Yote haya nimeyasema, alihusika yeye. Yote haya yaliyofanyika alihusika yeye. Na sasa yeye tena anakuja tena sasa anasema nakushukia mpaka hapo, nikutoe sasa hapo, nikurudishe kwenye ile nafasi ambayo ulikuwa unataka. Lakini sasa kile ambacho nilikuwa nimekiandaa kwa ajili yako mwanadamu uweze kuishi ndani yake hakiwezi tena kutenda kazi kwenye ardhi hii, kwa sababu uweza wa kiungu wa rutuba ya ardhi juu ya kuwa na umilele ndani yake iliondolewa. Na ndio maana Biblia inatuambia kwamba ardhi itakunjwa kunjwa, dunia itakunjwa kunjwa kama karatasi, choma moto. Ina maana kwamba dunia hii imewekewa mwisho wake, na mwili huu kwa sababu ulitokana na ardhi, na ardhi hiyo ishapokea hilo tamko na kuondolewa ile nguvu ya umilele. Mwanadamu huyu katika mwili amepoteza umilele. Na ndiyo maana mwanadamu sasa kama mwanadamu anakufa, kwamba anarudi kule kwenye mavumbi, kwamba ile laana inatembea kwenye mwili wa mwanadamu kwa sababu mwanadamu ni udongo. Kwa hiyo Mungu hakumlaani mwanadamu kwa maana hakugusa roho wala nafsi, lakini ile laana imegusa mwili wa mwanadamu kwa sababu ile ni ardhi, ni udongo, na mwanadamu alitwaliwa kwa huo wakati akifanywa. Kwa hiyo mwili huu unarudi kule. Sasa tunaona kwamba kwa jinsi hiyo kwamba hatuna maisha sisi nje ya Yesu. Hatuna. Hatuna. Hata mwanadamu ukawa na pesa kiasi gani, hauna maisha, kwa sababu mwisho wako ni kwenye kaburi, na pesa hizo zinakuacha. Yaani inafika tu mahali pesa inasema, jamani, nimekaa na wewe vya kutosha, nimekutumikia vya kutosha, sasa hivi naomba uniache niende kwa wengine. Wewe mkataba wangu na wewe umeishia hapo, kwa sababu mwisho lazima uwepo baada ya laana kutokea. Kwa hiyo mwanadamu inabidi anaondoka, mwili unarudi pale, nafsi inaondoka inaenda huko inakotakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunaona kabisa kwamba maisha yetu yanategemea uhai kutoka kwenye pumzi ya Yesu Kristo, kwamba maisha yetu ya wokovu yanahitaji pumzi yake, na pumzi yake inatupa sisi uhai kupitia mafundisho, kwa maana kupitia neno lake, kwa njia ya kulisoma, kulitafakari. Kama hivi tunalitafakari neno, sifundishi hapa, tumekaa pamoja kama wana wa Mungu tunalitafakari neno. Ndio maana Roho wa Mungu anatupa vitu na kutufunulia kwamba kwa hiyo laana ile ilifanya hivi, ndio maana ardhi imelaaniwa na ardhi haiwezi kuvuka mpaka wa kuingia kwenye umilele, kwa sababu mpaka huo uliwekwa baada ya anguko. Na mwili wa mwanadamu hauwezi kuvuka mpaka kuingia kwenye umilele, kwa sababu mpaka uliwekwa Na Mungu baada ya mwanadamu kuasi. Kwa hiyo sasa pale ndio panatokea ule utengano. Kwa hiyo mimi niseme na wewe unayenitazama ya kwamba maisha bila Yesu hauwezi. Na ndio maana leo tumejifunza ama katika masomo haya tumejifunza kuhusu uweza wake Yesu. Mimi nataka upokee huo uweza wake Yesu utakao kuwezesha wewe kuweza kukaa ndani ya wokovu ambao sasa nitaomba na wewe ili uweze kupokea. Maana yamkini umekuwa ukijiuliza nitawezaje, mimi siwezi. Hauhitaji wewe uweze. Ndio maana nataka niombe na wewe ili uweza wake Yesu Kristo uweze kukuwezesha na uweze kuingia katika ule urithi ambao ni wa nuruni, kama tulivyosoma katika Efeso sura ile ya kwanza na mstari wa 11 na kuendelea. Wacha niombe na wewe sasa ili Bwana aweze kukutembelea kupitia Roho wake Mtakatifu na kuyabadilisha maisha yako, uweze kuingiziwa umilele ndani yako, ambapo siku mwili huu utarudi kwenye ardhi, lakini wewe kupitia nafsi yako utaingia katika umilele. Funga macho yako niombe na wewe, utafata yale nitakayoyasema na utakuwa umeokoka. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Sihi rehema zako zikanionekanie leo. Mimi ni mwenye dhambi, naishi katika uovu, na nena uovu, natenda uovu. Lakini leo nimelisikia neno lako. Naomba Bwana Yesu ukanirehemu ninapoungama dhambi zangu na uovu wote niliyokuwa nikiutenda. Naomba ukanipokee, ukakubali kufuta jina langu katika kitabu cha hukumu na ukaandike jina langu katika kitabu cha uzima. Najiweka wakfu mikononi mwako. Naomba Bwana ukafungua ukurasa mpya wa maisha yangu, nikaishi katika umilele nikiwa hapa duniani, maana hata nikifa nipate nafasi ya kupenya na kuingia katika umilele ulioniwekea. Asante Bwana Yesu kwa kunikomboa kwa damu yako takatifu iliyomwagika pale Calvary. Naomba sasa kanipe Roho yako Mtakatifu akanishauri, aniongoze, anifundishe, anisaidie na anifariji, niweze kuishi nikifurahia maisha ya wokovu katika nchi ya walio hai. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Sema amen. Na sasa umeokoka. Nikutakie maisha mema mazuri katika upya huu wa kuishi maisha ya wokovu. Mungu akubariki hadi wakati mwingine.